Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, hii ni meza magazeti leo tarehe 15 ya mwezi Oktoba 2021, na utakuwa nami Prince Emma ambaye nitakupitisha katika vichwa vya magazeti, ni kipi kinachojiri Tanzania, nje ya Tanzania, lakini pia hata viwanjani huko katika ligi kuu Afrika, lakini pia hata Uingereza. Tutajulishana sasa ni nini kinachoendelea huko katika michezo na burudani. Nikwambie tu endelea kusalia hapo, lakini hakikisha umetufollow katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, hakikisha umetufollow, andika tu Serengeti TV, lakini pia mjini YouTube hakikisha umesubscribe, andika tu Serengeti TV. Niko na baadhi ya magazeti hapa, ikiwa ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, Habari Leo, Uhuru, Jamvi la Habari, lakini pia gazeti la Mwanaspoti ambalo huangazia michezo na burudani. Lakini pia nikwambie ni kwa udhamini wa Vodacom ambao wanakwambia fanya miamala mingi na Vodacom uweze kujipatia nafasi ya kujishindia bajaji, bodaboda au daladala ya kukufikisha mjini. Ni kwa namna gani? Ni kwa kufanya miamala mingi na Vodacom ili uweze kujipatia nafasi ya kujishindia bajaji, bodaboda ya kukufikisha mjini. Sasa unasubiri nini Mtanzania? Fanya miamala hiyo uweze kupata nafasi. Ni popote pale ulipo kwa mtandao super wa Vodacom. Bwana, tuchukue break fupi, tukirejea sasa tu uweze kuungana moja kwa moja kujulishana nini kinachoendelea.
Tumetoka kufanya draw ya 8 kwenye promotion ya Twende Mjini na M-Pesa, ambapo tumepata washindi wengine watano wa bodaboda mpya na mshindi mmoja ambaye amejishindia bajaji mpya. Hii sasa inafanya jumla ya washindi ambao tumewapata mpaka sasa hivi ni washindi 40 wa bodaboda mpya pamoja na washindi 8 wa bajaji ambao wamejishindia mpaka sasa hivi. Ambacho kimebaki mbele yetu sasa hivi ni zawadi kuu kabisa ya promotion hii ambayo ni gari mpya kabisa aina ya Toyota Corolla Cross ya mwaka 2021. Ambacho unatakiwa kufanya mteja wa M-Pesa popote ulipo Tanzania, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app ambayo imeboreshwa zaidi kufanya miamala mbalimbali kama kutuma pesa, kufanya malipo ya huduma na bidhaa au kutumia huduma mbalimbali za kifedha kama Songesha na Empower au hata kununua muda wa maongezi na vifurushi, na utakuwa unajiongezea nafasi ya kujishindia gari hii ambayo ni mpya kabisa ya mwaka 2021.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, turejee sasa katika magazeti tulionalo. Tuanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi hapa anasema Samia afunga na mambo sita. Ni mambo gani hayo? Anasema pichani hapa namuona kiongozi huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anapokea mwenge kutoka kwa mkimbiza mwenge kimataifa 2021 Lieutenant Josephine Paul Mwambashi akiwa anakabidhiwa mwenge ni baada ya kukimbizwa katika mikoa yote Tanzania. Katika ukurasa wa 4 habari hizo zipo, mambo sita ambayo anafunga nayo ni yapi? Jichukulie nakala yako uweze kuyafahamu. Lakini pia hapa anasema huduma duni za afya nchini zachangia vifo. Pichani hapa naona baadhi ya picha za madaktari wakiwa pengine wanazungumza swala hilo. Ni katika ukurasa wa 4 habari hizo zimeambatanishwa katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia hapa pichani namuona Dewji, picha ya Dewji anasema Tanzania ni salama kwa kuwekeza pesa. Bwana, Tanzania ni nchi ya amani kwa yule mwekezaji yoyote. Miongoni mwa wawekezaji Dewji ametamka hilo. Pichani hapa ni katika ukurasa wa 4 habari hizo katika magazeti la Mwananchi zipo kemkem. Hapa anasema sakata la gereji bubu la chukua sura mpya. Ni sura gani sasa ambayo imechukua? Ni katika ukurasa wa 5, chukua nakala yako, endelea kuyafahamu mengi katika gazeti hilo la Mwananchi. Na nikurejesha katika gazeti la Nipashe, Marasi na Madisi wawekwa mtegoni. Ni wale ambao mwenge uligundua madudu yao ya miradi ya maendeleo sasa mikononi mwa Samia. TAKUKURU yatoa ripoti. Endelea katika ukurasa wa pili mwa gazeti hili la Nipashe uyafahamu mengi. Sasa ni madudu gani ambao Marasi na Madisi waligunduliwa katika wakati ambao mwenge ulikuwa unapita katika mikoa yao. Bwana, sasa wako mikononi mwa rais. TAKUKURU anaendelea kufanya upelelezi kufahamu nini kinaendelea. Katika ukurasa wa pili habari hizo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Lakini hapa anasema mwandishi The Guardian ang'ara tuzo Afrika. Katika ukurasa wa 3 habari hizo zipo. Na hapa pichani tunaona picha ya rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anasema Nyerere alivyoishtukia kasi ya kuzaliana nchini. Ala, ni katika ukurasa wa 14 habari hizo zimejitokeza katika gazeti hili la Nipashe. Na katika gazeti la Habari Leo, Samia apongezwa kukemea ukabila. Katika ukurasa wa 4 habari hizo zimeainishwa hapo. Afrika yajiandaa kuzalisha chakula cha kutosha. Katika ukurasa wa 3 pia habari hizi zimejitokeza katika gazeti hili la Habari Leo. Falsafa serikali kuenzi falsafa za Nyerere. Rais Samia asema mwalimu ni kigezo Cha uongozi bora Tanzania. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu ametamka hayo kwamba Mwalimu JK Nyerere ni kigezo cha uongozi Tanzania. Lakini pia aagiza hatua zichukuliwe kwa husika miradi iliyokataliwa na Mwenge. Hatua zichukuliwe sasa ni hatua gani? Endelea kufuatilia habari hizi katika ukurasa wa pili ama gazeti la Habari Leo uweze kufahamu mengi. Bandari Dar yapokea meli nyingine kubwa yenye magari. Katika ukurasa wa 4 pichani hapa naona baadhi zilikuwa zimejitokeza. Lakini hapa Dr. Mwinyi, amani Tanzania ni mfano wa dunia. Ni maneno yenye hekima, lakini maneno yenye busara sana. Dr. Mwinyi ametamka hapa katika ukurasa wa 3. Zimejitokeza habari hizo kwamba Tanzania ni mfano wa nchi ya amani duniani. Na nikurejesha katika gazeti la Uhuru, Rais Samia atoa onyo kali kwa mabadhirifu. Bwana, wale ambao wanahujumu uchumi, rais sasa anageuka katika upande wao sasa kuangalia ili kuwakomesha. Katika ukurasa wa pili habari hizo zimejitokeza hapo. Mbio za Mwenge washauri tume ya uchunguzi. Wameshauri nini sasa? Jichukulie nakala yako, na hasa katika ukurasa wa 3 yapo maandishi mengi hapa ambayo pengine ni ushauri ambao umejitokeza kutoka katika tume ya Mwenge. Lakini pia panasema serikali ya Rais Samia inaenzi kwa vitendo falsafa ya Mwalimu Nyerere. Mama Salma amesema hayo katika habari ukurasa wa 4, habari hizo zimejitokeza hapo. Lakini pia Dalco yapunguza migogoro ya wafugaji na wakulima. Pichani hapa naona baadhi ya ng'ombe nzuri, lakini pia mashamba yakiwa yanajitokeza kwamba sasa wapo katika ufugaji bora. Kagera yamaliza chanjo ya Uviko 19. Pichani hapa naona baadhi ya watu wakiwa wamejitokeza wanachukua chanjo hii ya Uviko 19. Lakini pia si Kagera tu, popote pale ulipo Mtanzania, hakikisha unasogea na kupata chanjo hii ya Uviko 19, maana pia ni janga ambalo linaikabili taifa na dunia kiujumla. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, miradi ya bilioni 65.3 yakataliwa na Mwenge. La, ni miradi gani hiyo? Sasa jichukulie nakala yako na katika ukurasa wa 4 utafahamu mengi. Rais Samia amesema wote waliohusika na ubadhirifu watachukuliwa hatua. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa anasema Rais Samia, Nyerere alikuwa kiongozi mwenye maono. Atua Kilimanjaro kuzindua barabara ya Sanyulu Elerai huko Kilimanjaro. Ametua Rais Samia kuizindua barabara hiyo. Lakini pia hapa naona picha ya Dr. Mwinyi anasema tuilinde amani iliyopo Tanzania. Ni katika ukurasa wa 5 ameyazungumza hayo Dr. Mwinyi. Pichani hapa namuona akiwa anayazungumza hayo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, nikwambie tu ni kwa udhamini wa mtandao Super, mtandao bomba Vodacom, ambao nakwambia twende mjini kwa kufanya miamala mingi na Vodacom uweze kujipatia nafasi ya kujishindia bajaji, boda boda ya kukupeleka town. Na sasa turejee katika gazeti la Mwanaspoti, wengi wanaliita kata kiu ya michezo na burudani. Nini sasa kinachojiri Tanzania katika ligi kuu zinazoendelea, ligi ya mabingwa, lakini pia hata huko England, Ulaya, tutafahamishana sasa nini kinachoendelea. Boko Morrison wavishwa mabomu. Ala, pichani hapa naona picha ya Morrison na Boko, anasema kwamba wavikwa mabomu. E bwana, tunaelekea katika ligi ya mabingwa huko Botswana ambapo utakuwa na Jwaneng v Simba Sport Club tarehe 17 mwezi wa 10 huu 2021 kutakuwa na mtanange huko Botswana. Utashuhudia nini ambacho kitajitokeza, lakini hapa anasema Boko na Morrison wamevikwa mabomu. Tutashuhudia sasa mabomu hayo yataenda kulipua kweli. E bwana, endelea kuungana na gazeti hili la Mwanaspoti tuweze kuyafahamu mengi. Akisema kwamba Simba wapangua fitna, timu kufichwa mbali Botswana. Huko Botswana sasa wanaendelea kujipanga vyema na mtanange huo wa ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia anasema leo Ijumaa, PSG vs Angers saa 4 usiku kutakuwa na mtanange huko Ulaya ambapo utajitokeza mida ya saa 4 usiku. Lakini hapa anasema Mayele na Morocco yamewakuta. La. Ni yapi sasa? Anasema kwamba watoa ushahidi mzito, Zahera aja na mpya. Ni mpya gani sasa? Jichukue nakala yako uweze kuyafahamu mengi katika gazeti hili la Mwanasport, michezo na burudani. Kata Q anasema kwamba ligi kuu ya bara, anasema KMC vs Yanga Sport Club ni tarehe 19 mwezi wa 10 2021 ni pale Maji Maji Songea, kutakuwa na mtanange huo. Lakini pia anasema biashara wanapiga wa Libya leo hii ni kombe la shirikisho katika uwanja wa Mkapa pale saa 10 jioni kutakuwa na mtanange huo, biashara vs Ablais T. Hapa kutakuwa na mtange huo saa 10 pale katika uwanja wa kwa Mkapa. Lakini hapa anasema Varane Maguire nje Man U. Bwana pichani hapa namuona kijana huyu anasema kwamba sasa yuko nje. Lakini pia anasema Leicester vs Manchester United kesho Jumamosi, utakuwa na mtange huo. Lakini pia kurasa 4 za odds TPS za ushindi zinaendelea. Lakini hapa anasema Simba kuchezeshwa saa 9 wapinga. Hii ni moja tu ya ambao Simba wameikataa kwamba Simba kuchezeshwa saa 9 wapinga. Bwana, hii ni Mwanaspoti, najua wamefahamu mengi machache ambayo yamejiri huko. Kufikia hapo niseme sina la ziada leo katika meza magazeti tarehe 15 mwezi wa 10 2021. Endelea kufuatilia meza magazeti kila siku asubuhi hapa ndani ya Serengeti TV. Mimi wako ni Amani Daniel. Bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.